Msikilizaji, kwa sababu nataka nikueleze kwamba leo ni siku ambayo inaitwa Ijumaa Kuu. Umuhimu wa siku kama hii. Hii ni siku, msikilizaji, ya ushindi kupitia msalaba. Hili ni siku ya ushindi kupitia msalaba. Na Mungu anaponipatia message hii kuletea msikilizaji ni kwa sababu Isaya 53:4-5 inasema, hata hivyo alivumilia majonzi yetu na kubeba huzuni zetu. Sisi tulifikiri amepata adhabu, amepigwa na Mungu na kuteswa, lakini alijeruhiwa kwa sababu ya dhambi zetu, aliumizwa kwa sababu ya maovu yetu. Kwa kuadhibiwa kwake sisi tumepata uhai, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hii ni Isaya 53:4-5. Neno la Mungu li hai. Hata hivyo alivumilia majonzi yetu na kubeba huzuni zetu. Sisi tulifikiri amepata adhabu, amepigwa na Mungu na kuteswa, lakini alijeruhiwa kwa sababu ya dhambi zetu, aliumizwa kwa sababu ya maovu yetu. Kwa kuadhibiwa kwake sisi tumepata uhai, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mimi na wewe tumepona, ambao hatukuwa tunastahili, tumepona. Kitabu cha Isaya kinaweka wazi, msikilizaji, maneno haya ambayo yalitabiriwa yakatimia. Huu ni ufunuo ambao unakuja kutekelezwa katika Agano Jipya. Andiko linasema kwenye kitabu cha Yohana 19:30 kwamba Yesu alipokwisha kupokea hiyo siki akasema yametimia, kisha akainamisha kichwa akatoa roho. Yesu alipokwisha kupokea hiyo siki akasema yametimia. Maneno yametimia. Yametimia. Kisha akainamisha kichwa akatoa roho. Mimi sijui kama umai enda katika hospitali ama umekuwa katika hospitali na ukaona mtu akiwa kwenye kitanda chake cha mauti akizungumza katika wakati huo na baadaye akate roho. Hiyo ni scenario ambayo ungependa sana kuiona. Haungependa sana kuishuhudia. Haungependa kuiona. Hiyo scene haungependa kuiona kwenye macho yako. Labda ni mtu wako wa karibu ambaye unamfahamu, mtu ambaye mmeshabiana, mmezungumza, mmekuwa na mipango mingi sana. Alafu baadaye akakuita tu, baadaye mkazungumza na ikawa namna hiyo. Hiyo siri sio ya kupenda kuiona. Kitabu cha Petro wa kwanza 2:24, yeye mwenyewe alizibeba dhambi zetu katika mwili wake juu ya msalaba, tupate kufa kuhusu dhambi na kuishi kwa ajili ya uadilifu. Kwa majeraha yake nyinyi mmeponywa. Majeraha yake tumepona. Kwa majeraha ya Yesu Kristo tumepona. Ijumaa Kuu ni siku ya kipekee, msikilizaji, katika kalenda ya Kikristo. Ni siku tunapokumbuka mateso, kifo na dhambi na dhabihu ya dhambi ambazo alituosha. Dhabihu ya Bwana wetu Yesu Kristo pale msalabani kwa ajili ya wokovu wa wanadamu. Ingawa ni siku ya huzuni, msikilizaji, pia ni siku ya ushindi, kwa sababu kupitia msalaba mpango wa wokovu ulitimizwa. Kupitia tu njia ya msalaba mpango wa wokovu ulitimizwa. Hii siku ya dhabihu kuu, Yesu alitoa maisha yake kama sadaka. Aliyatoa maisha yake kama sadaka ya dhambi kwa ajili ya wanadamu wote. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 53:4-5, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alibeba maumivu yetu, dhambi zetu na laana zetu msalabani. Alizibeba. Yesu alizibeba.
Alizibeba. Ni siku ya msamaha. Damu ya Yesu ilipomwagika tu namna hii inasafisha dhambi zote. Waibrania 9:22, pasipo kumwaga damu hapana ondoleo la dhambi. Pasipo kumwaga damu hapana ondoleo la dhambi. Msamaha wetu ulilipwa gharama kubwa msalabani. Ni siku ya kukamilika kwa mpango wa wokovu. Hii siku ambayo unaiona, Yohana 19:30 anasema kwamba imekwisha. Yesu aliposema hivyo alimaanisha kazi imekamilika. Sheria ya kafara na kafara za Agano la Kale zilitimizwa na Yesu kama sadaka ya milele. Pale nyuma walikuwa wanachinja kondoo, walikuwa wanachinja wanyama, lakini wakati ambapo Yesu alisulubiwa msalabani, akaagikwa pale na akasema imekwisha. Yesu aliposema hivyo alimaanisha kazi imekamilika. Kazi imekamilika. Sheria ya kafara za Agano la Kale zimetimizwa. Ni siku ya ushindi dhidi ya shetani. Kama kuna mtu ambaye haipendi siku kama ya leo, kama kuna mtu hapendi kuona Yesu akiwa pale msalabani, ni shetani. Msalaba uliharibu nguvu za giza na nguvu za dhambi. Ukisoma kwenye Wakolosai 2:14 hadi 15, Yesu alivua enzi ya mamlaka akazifanya kuwa wazi. Ni siku ya upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu. Kwenye kitabu cha Wakorintho 2:5-18 hadi 19, Mungu alikuwa katika Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Msalaba ni daraja la kurejesha uhusiano kati ya Mungu na wanadamu. Ufanye nini siku ya leo msikilizaji? Kutubu na kuacha dhambi. Kifo cha Yesu kisiwe bure juu yetu. Kifo cha Yesu kisiwe bure. Kisiwe bure, kaka yangu, mjomba, shangazi, dada yangu, kisiwe bure. Kisiwe bure, baba yangu. Kumshukuru Mungu kwa wokovu. Tutembee katika ushindi na msalaba. Kuhubiri injili ya msalaba. Ijumaa Kuu ni ujumbe wa matumaini kwa waliopotea. Kuchukua msalaba wetu kila siku. Tuishi maisha ya kujitoa kama Yesu. Yesu alijitoa, alinyenyekea hadi kifo, kama vile kondoo anapelekwa kuchinjwa. Alinyenyekea, alikuwa na uwezo, lakini kila wakati alimuuliza baba yake, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Ulikuwa ni uchungu mzima sana, lakini alinyenyekea, alitii. Mimi namwangalia Isaka, mfano wa Yesu. Huyu Isaka anabebeshwa kuni na baba yake, anaenda, anaenda, walienda mwendo mrefu sana. Hakukataa, na alikuwa ni mtu mzima, si mtoto. Isaka alikuwa ni mtu mzima. Angeuliza baba yake maswali, tunabeba kuni tunaenda wapi? Alikuwa ni mtu mzima, lakini Isaka ananyenyekea. Hili linajitokeza katika Yesu. Alinyenyekea hadi mauti. Ijumaa Kuu ni zawadi ya kumbukumbu ya mateso ya Yesu. Ni siku ya ushindi, msamaha na upendo wa Mungu uliodhihirishwa kwa wanadamu. Tusikose kuelewa maana yake halisi. Tuishi kila siku tukiwa na shukrani kwa msalaba wa Yesu. Tuishi kila siku tukiwa na shukrani. Ee Bwana Yesu, asante kwa msalaba. Nisamehe dhambi zangu na nifanye kuwa chombo cha haki yako. Samehe msikilizaji wangu dhambi zake na umfanye kuwa chombo cha haki mbele yako. Nisaidie kuishi maisha yanayoonyesha thamani ya damu yako Yesu Kristo. Nipe neema ya kushuhudia injili yako kwa wengine. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo naomba nikiamini. Amina. Asante sana pote pale ulipo. Natumai umepokea nafasi ya kuweza kufahamu maana ya Ijumaa Kuu.